Wengine wakufunzi na wataalamu wengine anaoangalia weka ile namba kuwa 80. Swali lile lile ataulizwa mtoto wa miaka 5. Swali hilo hilo ataulizwa mtoto wa miaka 6, hata mtoto wa miaka 7, miaka 8, mpaka miaka 2 kwa swali hilo hilo. Sasa utofauti wa uelewa na utofauti wa umri itatupa picha kuangalia uelewa wa umri huu kwa maswali haya. Inasaidia kuangalia huyu wa umri huu alipaswa kuwepo darasa la ngapi na uelewa wake katika hesabu rahisi na kusoma ukoje. Sasa matokeo yanakwenda kuishauri serikali tunapofanya maboresho katika kusoma, kuhesabu, kuandika, tuone picha iliyopo kwa watu tulionao katika umri huu. Inasaidia sana kwa hakika mambo yanakwenda vizuri.
Uwezo Tanzania kwa kushirikiana na mdau mshirika ambaye ni Rafiki SDO, tuko nao pamoja katika kufanya tathmini hii ya I Can ICA, yani tathmini ya kimataifa ya kuhesabu na kusoma, kupima uelewa wa watoto katika ngazi ya usomaji na hisabati. Je, mbali na watoto kuhudhuria mashuleni, je, kweli wanajifunza? Mtoto kwa mfano yuko darasa la 5, je, anaweza kusoma hadithi fupi ya darasa la 3? Watoto wengi wanamaliza darasa la 7 lakini unakuta hawajui kusoma wala kuandika.
Na asante. Miongoni mwa vitu ambavyo tunawajengea uwezo vijana ambao wataenda kukusanya takwimu za utafiti ni ujuzi wa kutumia application, kwa maana application tumishi kwenye simu inayoitwa Survey CTO, lakini pia maadili na vitu vya kuzingatia wanapokuwa katika mchakato wa kukusanya hizo takwimu katika kaya ambazo watatembelea, kaya 20 kwa kila mkoa.
Chovutiwa kwanza, waseminishaji wanajitahidi kutuelimisha, lakini cha pili, mimi ni mdau wa elimu, kwa hiyo ninatamani pia kuona kuwafikia watoto, tujue kama wanaelewa, tutafanyia tathmini ya kusoma na kuhesabu. Matamanio yangu sasa ni kuona shirika linafanya kazi na linasaidia watoto, kiwango cha elimu yetu Tanzania ipande juu.
Matarajio yangu katika haya mafunzo ni kuona watoto wanapanda kielimu katika kusoma na kuandika. Na katika kaya zetu watoto tunaenda kuangalia ni kuanzia miaka 5 mpaka 16, ambao tunaenda kuwapima uwezo wao katika kusoma na kuhesabu.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la 7 kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la 3. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.